Nakujia Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima, ni dawa yake njema. Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, pekee limetukuka jina lake Yesu, pekee limetukuka jina lake Yesu. Hatufai kuwa hai wala hatutomai, ila kweli yeye ndiye hatupumzishaye. Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, pekee limetukuka jina lake Yesu. Dhambi pia na hatia ametochokulia. Twendeni na amani hata kwake mbinguni. Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, pekee limetukuka jina lake Yesu. Uliona tam jina la Yesu Kristo Bwana, yona sifa mwenye kofa asishindwe na kufa. Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, pekee limetukuka jina lake Yesu. Kila mme asimame, sifa zake zivume, wanawake na washike kulisifu jina lake. Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, pekee Metokoka jina lake Yesu, na vijana wote tena wampendao sana waje kwake wawe wake kwa utumishi wake. Imbeni malaika sifa za Yesu Bwana pekee limetokoka jina lake Yesu pekee limetokoka jina lake Yesu. Yesu unipendaye, kwako na kimbilia, ni wewe utoshaye, movu akinijia, yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, uokoe moyo wangu. Ngome nyingine sina, na tegemea kwako, usinitupe Bwana, nipe neema yako, ninako amania mwenye kuniwezesha shariwa nikiingia vitani wanitosha, na kutaka mpaje vyote na pata kwako, ni wapo muhitaji utani jazi vyako, nao waangukao wanyonge wape nguvu, poza wauguao, uongoze vipofu. Bwana umeniosha moyo kwa damu yako, neema yako tosha, yapatikana kwako. Kwako Bwana naona kisima cha uzima mwangu moyoni Bwana bubujika daima. Mwangu moyoni Bwana, bubujika daima mwangu moyoni Bwana, bubujika daima.
Nimeomba tu naro. Niambie sasa.
Nani kama wewe?
Enda ina muda nyani.
Nani kama wewe, Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu mtakatifu? Nani, nani kama wewe? Nani kama wewe, Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu mtakatifu? Nani, nani kama wewe? Nani kama wewe, Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu mtakatifu? Nani, nani kama wewe? Nani kama wewe, Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu mtakatifu? Nani, nani kama wewe? Nani kama wewe, Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu mtakatifu? Nani, nani kama wewe? Nani kama wewe, Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu mtakatifu? Nani, nani kama wewe? Nani kama wewe, Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu mtakatifu? Mtakatifu, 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 mfalme wa amani.
Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu unayeishi, Mungu unayetawala peke yako ee Bwana, hakuna kama wewe, mfalme wa wafalme.
Mtakatifu, mtakatifu, Mungu mwenye nguvu. Mtakatifu, mtakatifu, Bwana mabwana, mfalme.
Ni wewe tu Mungu wa miungu, wewe tu
Wewe ni Mwokozi, mfalme mkuu.
ni wewe tu Mwokozi wetu, hakuna mwingine mfalme unayestahili, anayestahili kama wewe Bwana, maana wewe Mungu peke yako uliyetukuka, hakika unayetawala peke yako, hakika unayeponya peke yako, hakika Bwana unayeokoa peke yako, hakika Bwana unayetutia nguvu, hakika Bwana peke yako hakuna kama wewe.
Wewe ni Mwokozi, mfalme mkuu. Tumejiachilia kwako, maana kwako e Bwana kuna ukombozi. Tumejiachilia kwako, maana kwako kuna rehema. Tumejiachilia kwako, maana kwako kuna msamaha. Tumejiachilia kwako, maana kwako kuna tumaini la kweli.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, nasi ee Bwana, wakati tunamnyenyekea na Mungu wa mbinguni, tunanyenyekea kwako wewe mtakatifu, mtakatifu, Mungu mwenye rehema, tukijua tukustahili, bali ni rehema zako tu na huruma wako kwetu, Mungu wa mbinguni.
Wewe uliye njia, kweli na uzima, wewe uliye njia, kweli na uzima, wewe uliye njia, kweli na uzima. Oh, tumejiachilia kwako, tumenyenyekea kwako, tukijua kwako Bwana kuna pumziko, tukijua kwako kuna furaha, tukijua kwako kuna amani. E Mungu uliye hai, e Mungu uliye hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, utukufu ni wa kwako, heshima ni za kwako, azama ni za kwako, uweza ni wa kwako.
Hata uzima huu tunao, hata neema hii tunayo, hata nguvu hii tunazo, hata afya hii tunayo. Ni wewe tu Mungu wa mbinguni uliotukirimia kwa huruma wako tu, maana sisi ni wanadamu na tukisema kwamba tuna dhambi tunajidanganya, wala kweli hamo ndani yetu.
Wewe uliyeinuliwa juu sana, wewe uliyeinuliwa juu sana, mfalme,
Mungu wa mbinguni, tunatumia nafasi hii muumba wetu, tukishuka mbele za uso wako kwa damu ya Yesu Kristo, kwa maana hakuna njia nyingine ya kuja kwako wewe Bwana, ila ni kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu yako Yesu Kristo tunapata msamaha, tunapata ondoleo la dhambi, rehema ee Bwana, na mbinguni tunanyenyekea kwako ee Mtakatifu, nikiomba rehema na msamaha kwako ee Bwana, pahali popote mfalme nilipoenda kinyume na wewe kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kujua na Kutokujua.
mfalme, mfalme mkuu, mfalme mkuu, mbele zako Bwana tunasogea kwa damu ya Yesu, tunasogea kwa damu ya Yesu inayetupa kibali, inayetupa upatanisho pamoja na wewe. Tukushukuru, tukuabudu, tukuinua, Kuazimisha. Wewe uliye Mungu mkuu, wewe uliye Mungu mkuu,
Wewe Mungu wa mbinguni usiofichika, wewe unayeniona mpaka sirini, wewe unayejua kutenda kwangu na kunia kwangu, wewe unayejua kutenda kwangu na kutenda kwangu, naomba unisamehe e Bwana, naomba unirehemu e Bwana, naomba unioshe kwa damu yako Yesu, maana hakika Mfalme Mungu wa mbinguni, najua nimekukosea wewe e Bwana, niwe hakika Mungu mwenye uwezo, ni kwa siri hata hakika Bwana ni hadharani nimekutenda dhambi wewe.
wewe Bwana Mwenyezi, wewe ambaye Bwana, oh, tunasogea mbele zako kwa damu ya Yesu, kwa ajili yetu na kwa ajili ya maeneo yetu na kwa ajili ya ndugu zetu. Oh, tukuone wewe mfalme mkuu, tukuone wewe Mungu mwenye uweza, tukuone wewe Mungu mwenye utiisho, Mungu mwenye utiisho, Mungu mwenye utiisho, Mungu mwenye utiisho, Mungu unayestahili kuabudiwa, unayestahili kuheshimiwa, unayestahili kutukuzwa.
Hakika Bwana niafiche watu mwovu Bwana, nimekuja hivi nilivyo ee Bwana, kwako wewe muumba wangu, kwako wewe Mungu mwingi mwenye rehema, kwako wewe mwenye uwezo wa kuweza kunisamehe, kwa maana duniani hakuna hakika Bwana wa kuweza kutusamehe, ila ni wewe tu mtakatifu, mtakatifu, Mungu wa Israeli, wewe Mungu wa Ibrahimu, wewe Mungu wa Isaka, wewe Mungu uliyesema uko ambao utakayekuwepo.
Oh, pokea sifa na heshima za mioyo yetu, tupokea sifa na heshima za mioyo yetu. Oh, maneno yetu e Bwana yakapate kibali mbele zako, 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 yakapate kibali mbele zako.
Wewe hakika Bwana uliosema tuje kwako sisi tuliolemewa na mizigo, nasi Bwana tumekuja kwako jioni ya leo, Mungu wa mbinguni, jioni ya leo e Bwana, tukinyenyekea kwako mtakatifu, tukinyenyekea kwako Mungu mwenye rehema, tukiomba msamaha kwako e Bwana, naomba rehema kwako Mungu wa mbinguni, naomba msamaha kwako e Bwana, naomba unisamehe na kunirehemu, naomba unioshe kwa damu yako Yesu Kristo, nisafishe tena e Bwana, nipate kuwa safi mbele zako, kwa maana hakika Mungu mwenye uweza nimeumba mimi mwanadamu kwa sura na mfano wako, ili hakika Bwana niishi katika maisha yanayokupendeza wewe, niishi katika utauwa, niishi sawasawa na makusudi ambayo uliokusudia ya Mungu wa mbinguni.
Wewe uliye juu sana, wewe uliye juu sana, wewe uliye mwema na mtenda mema, wewe uliyejaa wema na fadhili, Mfalme, tuzidi kukuona, tuzidi kukuona, tuzidi kukuona wewe, tuuone wema wako, tuzione fadhili zako. Baba wa amani, Mungu wa utukufu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye rehema na neema, tunakushukuru tukisema ni asante oh, kwa jioni tena, tukisema ni asante kwa usiku uliokuja mbele yetu. Oh Mfalme, uwe pamoja nasi Bwana, uwe pamoja nasi Mfalme, uwe pamoja nasi Mungu mwenye nguvu, uwe pamoja nasi Mungu mwenyezi, uwe pamoja nasi oh Kristo Yesu Bwana, kila wakati na nyakati na majira.
Niwepo mahali hapa, niwepo katika ulimwengu ili utukuzwe wewe, ili uabudiwe wewe, ili uinuliwe wewe. Lakini Mungu Baba, kwa jinsi nilivyokutenda uovu, Mungu wa mbinguni, nimefarakana na wewe, nimekaa sasa na jinsi dunia inavyokwenda, nimekaa kwa jinsi dunia inavyokwenda, e Bwana, kulingana na uovu na dhambi, kulingana na uchafu ambao uliokuwa nayo Mfalme.
Neema yako Bwana itembee katikati yetu, neema yako Bwana itembee kwenye koo zetu, neema yako Bwana itembee kwenye kabila zetu, neema yako Bwana itembee oh, kwenye taifa letu, neema yako Bwana itembelee familia zetu, itembelee familia zetu, neema yako itembee, neema yako Bwana ipate kibali ndani ya mioyo yetu.
Lakini jioni ya leo nimerejea kwako kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, nikiomba rehema na msamaha kwako Mfalme Yesu Mwokozi, lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Oh, tukuone wewe Bwana, tuuone wema wako na fadhili zako na uzuri wako.
Yesu Mwokozi, naomba uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Wewe uliyeinuliwa juu sana, wewe uliyeinuliwa juu sana, wewe uliyeinuliwa juu sana.
Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kunipa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Asante Yesu kwa ahadi yako tena ndani yangu, Mungu wa mbinguni. Maana umesema hukuniacha yatima, bali umeniachia msaidizi ambaye ni Roho wako e Bwana.
Yes, yes, yes,
Maana Roho wako akikaa ndani yangu mimi nitakuwa hai, lakini nisipokuwa ndani yangu mimi ni mfu tu.
Yesu mfalme, Yesu mfalme, Yesu mfalme, tawala katikati yetu Bwana.
Ingawa hakika Bwana ninaishi katika jinsi ya dunia hii, katika mwili huu nikionekana niko hai, lakini nimekufa, nimekufa kiroho.
Yesu mfalme, tawala ndani ya akili zetu. Yesu mfalme, tawala ndani ya fahamu zetu.
Lakini Roho wako akikaa ndani yangu mimi nitakuwa hai sasa na mapenzi yako, sasa na jinsi utakavyo wewe.
Yesu mfalme, tawala ndani ya fikra zetu, maana wewe ni Mungu, wala hatuna Mungu mwingine.
Nami nakukaribisha Roho Mtakatifu, karibu sasa e Bwana, karibu ndani ya moyo wangu, karibu ndani ya roho yangu, karibu ndani ya nafsi yangu, karibu ndani ya ufahamu wangu, unimiliki na kunitawala, uniongoze wewe e Bwana, unishike kwa mkono wako wa kuume, uniongoze e Mungu mwenye nguvu, nijalie hekima yako itokayo juu mbinguni, nijalie na ufahamu wako e Bwana, nipate kujua sasa na jinsi wewe uonavyo wewe, nipate kutenda sasa na jinsi wewe utendavyo, Mungu wa mbinguni.
Maana wewe ni Mungu, hatuna Mungu mwingine. Tawala kwa baba yule, tawala kwa mama yule, tawala kwa kijana yule wa kike na kijana yule wa kiume, tawala kwa watoto wote, tawala e Bwana ndani ya taifa, tawala ndani ya viongozi, tawala kila eneo, tawala kila mahali, tawala na nguvu zako, tawala na uweza wako. Oh, tukuone Bwana, tukuone Bwana, utiisho wako upite, utiisho wako upite kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na nguvu zako zipite, na nguvu zako zipite.
Roho Mtakatifu kiongozi mwema, ninakushukuru kwa maana hakika Bwana uko pamoja nami ukiniongoza na kunisaidia na kunifundisha.
Oh, tukuone wewe Bwana, tukuone wewe Mfalme, tukuone asubuhi, tukuone mchana, tukuone usiku.
Fundisha na midomo yangu wakati, fundisha na kinywa changu wakati, fundisha na akili zangu wakati, fundisha na ufahamu wangu tena e Bwana, nipate kusimama dakika hizi chache sasa na jinsi utakavyo wewe, mapenzi yako yatimizwe, mapenzi yako yadhihirike.
Tawala Bwana ndani yetu, tawala Mfalme katikati ya maisha yetu, uonekane kwenye kazi za mikono yetu, uonekane ndani ya familia zetu, uonekane ndani ya kazi zetu. Oh, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, ikituhuisha e Bwana, damu ya Yesu ipite, ikitupatanisha na wewe.
Hakika Mungu mwenye nguvu, wewe Mungu mwenye uweza, nitumie e Bwana jioni njema, dakika hizi chache e Bwana, nipate kuleta hoja zenye nguvu mbele zako, kwa maana wewe ni Mungu uliyesema, leteni hoja zenu zenye nguvu.
Damu yako Yesu ipite, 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 ikitutakasa, ikitutakasa, ikitusamehe dhambi, ikitufutia hatia mbele zako.
Nasi Bwana, jioni ya leo tunasogea mbele za uso wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nikiomba rehema na msamaha kwako e Bwana, hata katika nchi hii, katika ulimwengu tunaishi kwa sasa, katika dunia ambayo tunaishi kwa sasa, dunia iliyojaa dhiki, iliyojaa tabu, iliyojaa adha, iliyojaa kila Tuna uchafu, lakini Mungu wetu na Baba yetu, twende kwa nani?
Dhamiri zetu zikisafishwa mbele zako Bwana, dhamiri zetu zikisafishwa mbele zako Bwana, dhamiri zetu zisafishwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Oh, tuwe wasafi mbele zako, tuwe Weupe mbele zako, oh, tupate kibali mbele zako.
Mungu wa mbinguni, tumesogea kwako ee Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, tukiomba toba, tukiomba rehema, tukiomba msamaha kwa ajili ya kila uovu, kwa ajili ya kila dhambi, kwa ajili ya kila makosa ambayo tumeendea Bwana, tumeyafanya Mungu wa mbinguni, tumeyatenda ee Bwana Yesu, tusamehe.
Kristo Yesu Bwana, Kristo Yesu Bwana, Kristo Yesu Bwana, Kristo Yesu Bwana. Oh, tunahitaji mioyo yetu, tunahitaji mioyo yetu, tunahitaji mioyo yetu, mioyo yetu Bwana ikubali kusafika, ikubali kusafika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu isafishe hii mioyo, damu ya Yesu isafishe hii mioyo, mioyo iwe safi, mioyo iwe safi, na roho iliyotulia ndani, mioyo iwe safi na roho iliyotulia ndani, oh, kwa ajili ya kuishi pamoja na wewe na kutembea pamoja na wewe.
Yesu turehemu, Yesu tuoshe kwa damu yako Yesu, achilia rehema na msamaha ee Bwana juu ya kila uovu na kila dhambi na kila makosa ya Mungu wa mbinguni, ambayo sisi wa Afrika, ambayo sisi wanadamu uliotuumba sisi e Bwana, katika Afrika hii, katika Tanzania hii, Mungu wa mbinguni, tumekuasi wewe, tumeabudu miungu mingine, tumeabudu ushirikina, tumeabudu hata mali zetu, tumeabudu hata utajiri.
Uliyeinuliwa juu sana, uliye Mungu unayetupenda upeo, we Mungu uliyejiandaa, we Mungu ambaye umetukusudia tuishi pamoja na wewe, tuishi pamoja na wewe, ili tupate kustawi, ili tupate kustawi, ili tupate kustawi, oh, ili tupate kuishi katika mapenzi yako, katika mapenzi yako.
Oh Mungu wa mbinguni uliokuwa katika nchi, lakini Mungu wetu na Baba yetu, tusamehe Bwana pale tulipoenda kukusahau, pale tulipogeuka na kuabudu miungu mingine, tusamehe Bwana, turehemu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai.
Maana ye Bwana, hakuna uliyemuumba kwa bahati mbaya, bali kila uliyemuumba ye Bwana umeachilia kusudi ndani yake, umeachilia kusudi ndani yake. Nami e Bwana naachilia damu yako Yesu, sawasawa na kusudi uliweka e Bwana ndani ya kila mmoja, oh, sawasawa nafasi yake, uwasimamishe, uwasimamishe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nasi tuna kila sababu Mungu wa mbinguni kukushukuru hata kwa ajili ya viongozi wa nchi ye Mungu wa mbinguni uliowateua e Bwana, tukijua hakuna aliyosimama kwa uwezo wake wala kwa nguvu zake, bali tu Mungu wa mbinguni ni kwa uwezo wako. Lakini Mungu Baba, oh Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu unayeona mpaka mwao, unaona kuwaza kwao, unaona kunia kwao, unaona kutenda kwao, nasi tumesogea mbele za uso wako kwa damu ya Yesu Kristo, tukiomba rehema na msamaha e Bwana juu ya viongozi wa nchi, juu ya viongozi wa nchi.
Uwauishe Bwana, uwauishe Mfalme, wauishe Mungu mwenye rehema, wauishe Mungu mwenye nguvu, wauishe Mungu mwenye uweza, walioinuliwa sana, walioinuliwa sana, waliye mfalme mkuu.
Samehe kila uovu, samehe kila dhambi, samehe kila makosa ambao wameendea, ambao wameyafanya, iwe yamkini Bwana ni maagano wamefanya na mizimu na wachawi na washirikina kwa ajili ya kusimamia, kwa ajili ya kukaa katika uongozi huo. Bwana waweza, samehe uovu huo, samehe dhambi hiyo, samehe makosa haya Bwana, kwa maana kwa mtu mmoja Mungu wa mbinguni, Tanzania inaweza kupigwa kwa magonjwa, inaweza kupigwa kwa dhiki na adha, inaweza kupigwa na tauni, lakini Mungu wetu na Baba yetu umesema ni nani atakayesimama kwa ajili ya taifa uliponye. Ndipo Bwana, wakati huu tumesimama mbele za uso wako tu Mungu wa mbinguni, tukinyenyekea kwako Mtakatifu, tukiungana na wazee 24 huko mbinguni, tukiomba rehema na msamaha Bwana, kwa ajili ya taifa hili, kwa ajili ya nchi ya Tanzania, kwa ajili ya viongozi wote wa Tanzania. Samehe kila uovu, samehe kila dhambi, samehe kila hatia Bwana ambao Mungu wa mbinguni wameyafanya, iwe ni kwa kujua na kutokujua. Wewe Mungu mwingi mwenye rehema, samehe Bwana Yesu Kristo Mwokozi. Tunaomba damu yako thamani, damu hiyo ulioachilia Bwana kwa ajili ya ondoleo la dhambi, ikapate kumtakasa kila moja Bwana, ikapate kulisafisha na taifa letu la Tanzania na ardhi ya Mungu wa mbinguni ikapate kutakata sasa na mapenzi yako. Kumbuka ahadi yako ulivyosema Mungu mwenye uweza. Sasa na Yohana 3:16 umesema, kwa maana jinsi ulivyoipenda Tanzania hata ukaachilia mwanao wa pekee ili Tanzania ipate ukombozi, Tanzania ipate msamaha, Tanzania ipate hakika Bwana kutakaswa, kusafishwa, ipate kuwa nyeupe kama theluji, ili wewe Mungu wa mbinguni upate kukaa ndani ya Tanzania hii, upate kutamalaki ndani ya Tanzania hii, upate kuinuliwa ndani ya Tanzania hii. Nasi Bwana tuna kila sababu kukushukuru kwa rehema zako na kwa huruma wako na kwa uweza wako ambao ni damu yako ya thamani ambao Bwana imelitakasa taifa letu la Tanzania pamoja na viongozi wote ambao waliotawala Bwana, iwe ni rais mpaka ngazi ya chini, balozi na wajumbe wa aina mbalimbali.
Asante Yesu, asante Yesu,
Mungu wa mbinguni, damu yako yenye uweza ikapite ndani ya mioyo yao, ikapite ndani ya roho zao, wapate kuwa weupe, wapate kuwa hakika safi, ili wewe Mungu wa mbinguni ukapate kukaa ndani yao, kwa maana wewe ni roho, na kama ni roho Bwana, wakiwa safi utakaa ndani yao na kuwapa hekima na maarifa ya kuweza kuiongoza nchi sasa na mapenzi yako.
asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu,
Hakika Bwana, na neema yako ikiwaongoza na neema yako ikiwahifadhi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu.
asante Yesu.
Asante Mungu Baba, asante Mwokozi Yesu, asante Roho Mtakatifu, kwa maana hakika wewe ni mwaminifu.
Sante Yesu.
Umesikia Mfalme, umesikia e Bwana, umesikia kuomba kwetu, nasi e Mfalme tuna kila sababu kukushukuru kwa neema na kwa upendo na kwa uaminifu wako Bwana uliotuvika sisi e watoto wako, maana umesema umetupa uwezo, nasi tunatumia uwezo huo tukivaa diria ya haki na ngao ya imani na chepeo ya wokovu, tukienda kinyume kabisa na kila mipango yako ya shetani.
Sante Yesu. Sante Yesu.
Oh, tukisimama sasa na Luka 10:19. Wewe shetani ni nani? Wewe kinyamkera unayesimama na kukamata fahamu za viongozi, kwa jina la Yesu Kristo tunakuteka wewe shetani pamoja na mayeti wako wote, pamoja na injili yako mbovu ambao unaingiza ndani ya viongozi, tunaikamata kwa jina la Yesu Kristo, tunaifuta ndani ya fahamu za viongozi hawa kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe ni nani kinyamkera unayeleta mahubiri mabovu ndani ya nchi yetu ya Tanzania?
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Hakuna uwezo wewe shetani, kwa jina la Yesu Kristo. Ni nani unayeleta injili ya ushoga ndani ya nchi?
Kwa damu ya Yesu.
Wewe ni nani unayeleta injili ya ndoa ya jinsia moja? Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu.
Huna mamlaka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Tunafuta mbinu zako zote kwa damu ya Yesu Kristo. Oh Mwokozi, tunakuinua wewe Bwana ndani ya taifa letu la Tanzania, ndani ya mioyo yote Bwana, ya viongozi wote wa kiserikali. Yesu, tunakuinua wewe Bwana, tunaomba uachilie roho ya ujasiri ndani ya viongozi hawa Bwana, wapate kusema hapana chochote kile kilichokuwa kinyume na Mungu, hapana, kwa jina la Yesu Kristo. Haki yako Bwana ipate kutimilika ndani ya taifa ile Mfalme. Tunakushukuru Mungu Baba hata kwa ajili ya jioni njema, tunakushukuru hata kwa ajili ya hakika neema yako ya kipekee uliotujalia sisi watoto wako e Bwana.
Sante Yesu. Sante Yesu.
Kila mfanya biashara ndani ya eneo la Kilombero tunakushukuru e Bwana kwa ajili ya baba yule, mama yule, dada yule, kaka yule, wewe Mungu wa mbinguni unayetujua e Bwana, uliokusudia tuwepo mahali hapa ili utubariki, ili utuinue, ili hakika Bwana hata vitongoji na vijiji vingine wapate kujua kwamba maeneo haya Mungu yupo.
Sante Yesu.
Hakika Bwana ninakushukuru, tunakushukuru sote e Bwana kwa ajili ya baba yule tunakushukuru, kwa ajili ya mama yule tunakushukuru.
Sante Yesu. Sante Yesu.
Asante hata kwa ajili ya uzima wako, asante hata kwa ajili ya baraka zako tele, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu liha.
Sante Yesu. Sante Yesu.
Ninakushukuru maana hakika Mungu wa mbinguni hutatupungukia wala hutatuacha. Asante hata kwa ajili ya madhabahu hii, asante hata kwa ajili ya mwana wako Evodi, asante kwa roho wako e Bwana unavyozidi kumimina ndani yake.
Sante Yesu.
Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya mafunuo mbalimbali unaachilia juu ya mwana wako Evodi e Mfalme.
Sante Yesu.
Ninakushukuru Mungu Baba kwa maana wewe ni Mungu unayesikia na ni Mungu umetujibu sana sana kuomba kwetu, ni katika jina la Yesu Baba tumeomba na kuamini. Amen. Hebu omba mtumishi.
Sante Yesu kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa nafasi e Bwana ambao umetupa kwa utukufu wa jina lako. Nasi mfalme wa amani tunahitaji nguvu zako kwa Roho wako Mtakatifu na kwa neema yako iliyo juu yetu e Bwana. Utembee pamoja na mwanao James, usimpungukie na wala usimwache, bali kila wakati na majira mfalme upate kumjaza sawasawa na mafuta ya Roho wako Mtakatifu juu yake kwa utukufu wa jina lako. Umuongoze asubuhi, mchana, jioni na usiku. Neema yako na mkono wako wenye nguvu mfalme umshikilie, ukimtunza na kumhifadhi kwa utukufu wa jina lako. Mahali hapa tulipokanyaga e Bwana, pakawe baraka kwa ajili yetu na kwa ajili ya kila mmoja anayeingia hapa ndani, mfalme wa amani. Na maeneo haya Bwana akapate baraka sawasawa na mapenzi yako kwa utukufu wa jina lako, maana wewe ni mwema na mtenda mema mfalme. Sifa, heshima na utukufu ni za kwako, maana unastahili. Kwa jina lako Yesu nakushukuru, amina.
Amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Mtakatifu ukae nasi sote sasa hata milele.
Neema ya Mungu na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu pamoja nasi. Amen.
Amin.
Amen.
Barikiwe.
Amen. Mwana wa Mungu.
Naam.
Mwana wa Mungu.
Naam.